Wow, tunaongelea maamuzi magumu jamani.
Na.
Maamuzi magumu ambayo uliyafanya yakakupa matokeo mazuri na maamuzi mabaya ambayo uliyafanya ukawa za uso.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ndo kitu kikubwa sasa ambacho tunaongelea leo.
Sawa.
Okay.
Upande wako sasa tusikilize na wewe vipi?
Aha. Jamani, mimi naomba nianze maamuzi magumu ambayo niliyafanya ambayo yakanipa matokeo mazuri.
Okay.
Yeah.
Mm.
Labda niseme kwanza kitu kimoja kocha, ni kwamba sio watu wengi wana nguvu ya kufanya maamuzi magumu.
Mm. Okay.
Yes, kwa sababu maamuzi magumu yanakutoa katika ile comfort zone yako, mahali ambapo unajisikia vizuri.
Mm. Comfort zone, yeah, yeah. Mm.
Saa ingine inakutoa kwenye watu uliowazoea, inakutoa kwenye ukawaida ambao watu wameuzoea, kwa sababu ukawaida usome uajiriwe.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm. Ndio.
Sasa unaponiambia umefanya maamuzi magumu ukae nyumbani watu hawakuelewi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sana maamuzi magumu waga hayaeleweki kirahisi na kila mtu, na pengine unaweza usieleweke kabisa.
Mm.
Kwa hiyo watu waga wanaelewa mbele matokeo yanapokuja, lakini pengine ule mchakato hapo katikati watu wanaweza wasiuelewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda niseme hicho kwanza, lakini mimi maamuzi yangu magumu ambayo niliyachukua na yakaniletea matokeo mazuri ni maamuzi ya kutoka mkoa ambao nimeuzoea na ndugu zangu wako pale, na marafiki wengi.
Mm. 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 Mm.
Ni mkoa ambao unaonekana una fursa nyingi, ambao unaonekana sasa future yako ni nzuri, na kwenda kukubali kufanya kazi kwenye mkoa mwingine.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Of course sisi tuko Tabora mjini.
Yeah.
Kwa hiyo kile kitendo cha kutoka, unajua ile nani wanasema nini, Bontown sijui.
Mm, yeah.
Yeah, town girl.
Mjini kitambo.
Yes, town girl. Yaani umetoka Dar, then unatuambia umepata kazi Tabora.
Yeah, yeah. Mm, mm, mm.
Unajua kwa kila mtu ambaye alikuwa anasikia, yani akawa na ile, umeona? Lakini mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa nina ile amani ya kwenda.
Yeah, yeah. Mm.
Sawa, amani ya kutoka kule na kuja. Kwa hiyo kwa watu wengi sana hawakunielewa.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wanaona kama mbona hapa Dar hata kama ungekuwa una kazi ungeweza kukomaa na mambo yakaenda.
Mm, mm.
Licha tu ya hivyo, kuna vitu vyangu nilikuwa tayari nimeshaanza kuvifanya, tayari at least watu wameshaanza kuvielewa.
Mm.
Unajua kuna watu ambao wanakuamini, wanakupa platform, unafanya vitu, unapata platform, unaongea mbele za watu, unafanya hivyo, fanya.
Yeah, yeah. Mm, mm.
So yani ile kutoka kule kuja kwenye mkoa mwingine ambao unaonekana labda hauna fursa nyingi, labda yani kama vile hautakufavor, labda kama vile hautaeleweka, ni kama vile hakikuwa kitu sahihi.
Mm. Mm, mm. Yeah.
Lakini mimi kwa sababu ndani ya moyo wangu nilikuwa najua kama ulivyosema kwamba yani hichi kilikuwa kitu sahihi.
Mm. Yeah.
Of course nilimwomba Mungu anisaidie kuelewa, kwa sababu inawezekana kabisa ningefuata vile watu ambavyo wengi walikuwa wanaona.
Mm, mm, mm.
Watu wasemaga sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, lakini sio mara zote ni hivyo.
Mm.
Unatakiwa umsikie Mungu, sawa, wewe kibinafsi, hata kama yeye peke yake, yani hata kama wewe peke yako ndo unaamini hicho kitu ni sahihi na unaamini umemwomba Mungu na amekuhakikishia ni sahihi, hata kama watu wangapi watasema, haiondoi usahihi wa lile jambo.
Yeah. Mm.
Basi kwa hiyo nikaja nikaanza maisha. Ni kweli mambo yalikuwa magumu, ni kweli maisha yalikuwa magumu, na kuna wakati kabisa unakaa unajuta, unasema hivi, kweli nilifanya maamuzi sahihi?
Mm. Mm.
Pengine wale watu walikuwa wako sahihi.
Mm.
Lakini the good part about it, kama ulivyosema wewe kwamba ilibidi uende chuo ili ukutane na wale watu uliokutana nao ambao wamekupa connection.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi mume wangu ambaye ndo huyu nimekaa naye hapa sasa hivi, ya tunafanya vitu ambavyo tunavifanya, unatusikiliza, unatuangalia.
Mimi hapa. Yeah.
Nimekutana naye Tabora. Ya tulisoma, okay, tutafanya video ya namna tulivyokutana labda huko mbeleni.
Yeah, yeah.
Tulisoma wote chuo japo tulikuwa campus tofauti.
Yeah.
Tulikuwa tunakaa wote hostel moja.
Yeah. Mabibo.
Yes, Mabibo Hostel. Nimewahi kwenda fellowship kwao mara kadhaa, lakini mimi sikuwahi kumuona kusema kwa kweli, japo yeye aliwahi kuniona, lakini alikuwa tu anaona kama mdada fulani hivi ambaye tu anampenda Mungu, anasali kanisa fulani, lakini sio kwamba eti alikuwa kwa upande wake, kutokana na maelezo yake jamani, kwamba alikuwa labda yuko interested au nini.
Yeah. Mm-hmm. Ndio. Maelezo yangu ndio.
Lakini tulipokuja huku ndo tukapata nafasi sasa ya kufahamiana, ya kuwa karibu na kuanza kufanya vitu kama huduma na nini kwa pamoja kwenye kikundi chetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale ndipo ambapo alinifahamu kwa ukaribu zaidi, akaniona ninafaa kuwa mke wake jamani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo maamuzi magumu ambayo niliyafanya ya kuondoka mahali ambapo palikuwa ni comfort zone kuja mahali pengine kwa ajili ya fursa ambayo nilikuwa nimeipata, pakanifungulia mlango.
Mm. Mm.
wa kukutana na mwenzangu hapa.
Ndiyo.
Yeah, kwa hiyo na pia ilinipa fursa ya kufahamiana na watu wengi sana.
Yeah.
Kwa hata baadaye nilipokuja kuolewa sasa ndo nimerudi na nini, haikunipa shida sana kuanza kuconnect na mkoa, kuanza kustruggle ile kwamba mimi ni mpya sana, no.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ile ilikuwa kwangu ni maamuzi magumu ambayo mwisho wa siku yalikuja yakanipa faida.
Mm. Kwa hiyo unamaanisha wale wadada wadaa waende nanili, mfano nanili.
Yes, kuna wadada ambao mwingine anasema kwamba mimi yani sivuki mataa, mimi ni wadaa, nitaolewa hapa, maisha yangu nitafanyia hapa, lakini haujajiumba.
Eh,
Itoshe tu kusema hivyo, haujajiumba.
mm, okay,
Plani nzima ya maisha yetu anayo Mungu.
okay.
Wewe ni nani kwamba utajipangia kwamba maisha yangu lazima yaishie Dar au yaishie kwenye mkoa fulani ambao ni mkubwa?
Mm, mm, mm,
No. Jua kwanza Mungu anataka nini kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana baraka zako haziko hata hapo kwenye huo mkoa, ziko sehemu nyingine na njilinji huko.
mm.
Kwa hiyo ni wewe tu kukubali kwamba maamuzi kweli yanaonekana magumu, lakini wewe kukubali kutii ili uweze kupata mema ya nchi.
Eh, eh. Okay. Sawa, upande wa pili, maamuzi magumu ambayo ulikula za uso,
Nishafanya maamuzi magumu mengi ambayo mwisho wa siku nimekula za uso nyingi yani.
twende kazi. Mm,
Nishafanya maamuzi magumu mengi ambayo mwisho wa siku nimekula za uso nyingi.
mm, mm.
Yaani kiasi ambacho mpaka huku ndani sijui niseme kipi. Sawa eh?
Okay, okay.
Okay, sometimes maamuzi magumu tunayasema kama vile kutake riski, si ndio hivyo eh?
Yeah, yeah.
Wanasema kwamba riski ikiwa kubwa ndivyo ambavyo return inakuwa kubwa, lakini inawezekana pia riski ikawa kubwa na return isiwe kubwa.
Mm, yeah, yeah.
Kaishia kula hasara. Ya, nakumbuka mimi nimeshawahi kufanya maamuzi magumu mengi tu
Mm, okay.
na nikawa za uso.
Mm,
Na kati ya moja ya maamuzi yangu magumu ambayo labda naweza nikayasema, nimewahi kuchukua akiba yangu yote niliyokuwa nayo,
mm,
sawa, nikaenda nikasafiri, nikaenda mahali kwa ajili ya kufanya biashara fulani.
mm, mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo nikachukua akiba nikaenda. Of course ilikuwa ni biashara ya mazao, huu ni ushuhuda.
Mm,
Kwa hiyo tunatakiwa tuseme na watu wengine wanajifunza wanaotuangalia.
mm, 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 mm,
Nikafika kule kweli nikaweza kufanikiwa kununua yale mazao yangu niliyoyataka.
mm,
Nikafanikiwa kupata godown ambayo lilikuwa na mtu ambaye anatunza yale mazao anayangalia na alikuwa analipwa. Na ile godown sio kwamba ilikuwa basi ni ya mtu fulani ambaye simfahamu, no, ni mtu ambaye tunamfahamu na namshukuru Mungu kwa sababu alinitia moyo huyo mtu.
mm,
Kweli nilienda. Hayo maamuzi magumu yalikuwa ni mazuri kwa sababu lile zao nililolihifadhi ni kweli ilifika pointi likapanda bei, na kweli ningeuza, kweli ningepata ile faida, sawa eh?
mm. Okay. Mm, mm, mm,
Lakini inakujaje sasa kuwa kwamba yale maamuzi mwisho wa siku yakaja kunipa za uso?
mm, mm,
Of course ilipofika kipindi ambacho nimepata mteja ambaye ni wa uhakika, ambaye yuko tayari kulipia ili apate ule mzigo, mimi saa hiyo niko Dar, na saa hiyo kule kwenye godauni letu najua kuna mlinzi ambaye analipa na mali iko salama.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo ilipofika ule muda mteja nimeshampata, nikasema okay, kabla haja deposit hiyo pesa, ngoja wale ndugu zangu walioko kule waende wakaangalie ule mzigo upo salama na nini.
mm. Twende ndio. Mm, mm, mm.
Yaani yule ndugu alitumia tu gap ya kama tu mwezi mmoja au wiki kadhaa
Okay.
ya kufanya tukio sasa. Kwa sababu yule ndugu yangu ambaye alikuwa yuko huko alikuwa ana tabia ya kwenda sana godown kuangalia mali ipo, mzigo upo, kumlipa yule mlinzi na nini.
Mm, mm,
Kwa hiyo yani ile moment ambayo ilimchukua tu kama wiki mbili tatu au mwezi wa kutokwenda kule, kumbe yule ndugu mlinzi aliuza ule mzigo wote na akatoroka.
mm. Akawa bosi.
Yani hiyo siku nilipopata hiyo simu nililia. Hamkuwepo my friend.
Mm, mm,
Yaani nililia ule ukunga.
mm, mm,
Mtu anaweza akasema ni kawaida kupata hasara kwenye biashara, sikatai.
mm, mm,
Lakini kitendo cha kwamba yani nimejimaliza, unaelewa maamuzi magumu eh?
mm, mm.
Unajua hata kama mtu sawa unataka kutake risk, lakini kuna kule kujiuliza, au nipeleke tu kiasi kadhaa kidogo, hiki kingine nikitunze, lakini umechukua yani maisha yako yote ya fedha ulionayo umeyachukua, umeenda kuyaweka sehemu, afu mtu akapita nayo.
Yeah, yeah. Mm, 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 mm.
Oh my goodness.
Hilo jambo ni gumu, sio rahisi, linaumiza, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee na hatutaacha kuchukua maamuzi magumu kwa sababu hiyo pia
Hatari. Mm. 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 Then nilikuwa nataka kuuliza kwamba like what unaweza kusema nini sasa kwenye maamuzi magumu? Umeona, ni kweli maamuzi magumu yataleta matokeo mazuri, maamuzi magumu yataleta matokeo mabaya.
Sawa. Wakati unaniuliza hilo swali, ndani yangu umekuja mfano ambao uko kwenye Biblia, kama tunavyosemaga mara zote kwamba sisi tunaamini katika Biblia.
Mm. Mm. Yep.
Kuna mfano wa watu ambao walikuwa ni wakoma.
Okay.
Sawa, wale wakoma walikuwa wanne.
Mm. Mm.
Wakoma walikuwa wana tabia ya kutengwa, wanawekwa kabisa huko nje ya mji, lango la mji, enzi hizo, kwamba mtu mwenye ukoma anatengwa.
Mm. Yeah. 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 Mm. Mm. Mm.
Sawa, lakini kwenye ule mji kulikuwa kuna njaa,
Okay.
lakini pia kulikuwa kuna vita ambayo ilikuwa inaendelea.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna maadui wameingia kwenye ule mji, wameweka kambi kwenye ule mji.
Okay. Mm. Mm.
Sawa eh? Kwa hiyo wale watu wakawa wanajikuta wako kwenye hayo mazingira kwamba kuna vita na kuna njaa,
Mm. Mm.
na wale wakoma saa hiyo wako nje ya mji. Sawa.
Mm.
Lakini siku moja wale wakoma wakiwa kule kule nje ya mji wakajiuliza, wakasema hivi, tukikaa hapa njaa itatuua tukiwa hapa langoni mwa mji.
Mm. Mm. Okay. Hapa tutakufa.
Yes, kwa sababu hatuna chakula.
Yeah.
Ina maana nikibaki hapa nilipo, option ni moja tu ya kufa, kwa sababu hatuna chakula.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakasema tena, kama tukiamua kwenda kuondoka tukaenda kwenye kambi ya maadui, kuna mawili, aidha tutahifadhiwa hai au tutakufa.
Mm. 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 Tutakufa.
Kwa hiyo tukibaki hapa, jibu ni linajulikana kwamba tutakufa.
Mm.
Lakini tukichukua maamuzi magumu ya kwenda kwenye kambi ya adui, inawezekana tusife tukasitirika au tukafa, lakini at least tuna option mbili za kufanya nini?
Mm. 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 Yeah. Mm.
Yaani tuna option mbili tukiamua kuchukua maamuzi magumu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninachoweza kusema katika maamuzi magumu, ukiamua kubaki ulipo kwa sababu unaogopa maamuzi magumu, ina maana maisha yatabaki vile vile, na yamkini kuna vitu ambavyo ungevipata usingevipata.
Mm. Mm.
Lakini unapochukua hatua ya kuchukua maamuzi magumu, sawa eh?
Mm.
Na tunapoongelea kuchukua maamuzi magumu, ni maamuzi ambayo utakuwa umekaa umeyapima na umeelewa ndani ya moyo wako kwamba ni kitu sahihi kufanya hata kama ni kigumu.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm. Mm.
Sio mara zote kitu sahihi lazima kiwe chepesi.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna kitu ni sahihi lakini ni kigumu, lakini hakiondoi kwamba kile kitu ni sahihi.
Kigumu ya.
Kwa hiyo wale watu walipochukua ile hatua walienda kule, na matokeo yake ni nini?
Mm. Mm.
Matokeo yake Mungu akafanya muujiza. Walipofika kule kwenye ile kambi, maadui zao wakawa wamekimbia.
Hawakuwepo, yeah.
Kwa hiyo wakati wao wanne wanatembea kwenda, Mungu alifanya muujiza, wakawa vile vishindo vyao vya watu wanne vikasikika kama ni jeshi kubwa linakuja. Kwa hiyo wale maadui wakakimbia. Mwisho wa siku wakawa ukombozi wao, sio tu wao kupata chakula, lakini na nchi yao ikapata chakula.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siri iliyoko kwenye maamuzi magumu ni kwamba unapoamua kuchukua maamuzi magumu, ule upande wa pili unajipa option mbili, kwamba naweza nikafa au nikahifadhiwa hai.
Mm. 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 Okay.
Lakini ukiamua kubaki ulipobaki, ina maana hali yako itabaki ile ile.
Kwa moja.
Jibu ni moja tu, kama ni kufa utakufa hapo, yaishe, si ndio hivyo?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu, tusiogope kuchukua maamuzi magumu, tusiogope kuchukua hatua kama tunataka kuona kwamba kuna vitu vinaenda kutokea.
Yeah. Mm. Mm.
Hata kama lile jambo lisipofanikiwa, utajifunza.
Mm. Yeah.
Mimi leo nimejifunza, yaani hata kama leo nikiamua kurudi kwenye kwenda kuhifadhi mazao, kuna vitu nitakuwa mwangalifu zaidi kiasi ambacho nisingekuwa nimefanya nisingejua yale makosa.
Mm. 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 Ningejua. Yeah.
Kuna vitu nitaviangalia kwa upana zaidi na nitakuwa makini zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni experience ambayo nimeipata kwa kuamua kuchukua yale maamuzi magumu, hata kama sikupata faida ambayo nilikuwa nimeikusudia.
Wow. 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 Okay.
Yeah.
Wow. Wow. Sasa wewe tuambie hapo kwenye comment ni maamuzi gani magumu uliyoyafanya ukala za uso, au pia maamuzi gani magumu uliyoyafanya ukapata faida nzuri.
Yeah.
Na kama mpaka muda huu bado unatutazama, tunakushukuru sana.
Asante.
Tunakuomba tusaidie kitu kimoja, tusaidie kusubscribe na kubonyeza na kale kakengele kale, ili toa video nyingine unakuwa tayari unapata taarifa mapema.
Mhm. Mhm.
Lakini unaweza kulike, comment hapo pia au share.
Yeah.
Ukiyafanya haya yote yanasaidia kugrow account yetu. Lengo letu ni kuwafikia, kwa sasa tumejiwekea lengo la watu 100 kusubscribe. Kwa hiyo ukitusaidia hapo, tunaanza tu polepole, lengo la watu 100. Kwa hiyo ukifanya hayo yote anasaidia watu kupata hiki tunachokifanya, lakini lengo kubwa sana sio kusubscribe au na nini, lakini watu wapate at least ujuzi na maarifa machache na experience ambazo sisi tumepata na tumepitia. Sisi ni The Kazinjas.
Yes.
Basi hadi wakati mwingine.
Bye bye.
Bye bye.